Hello guys, assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu ya Sade Dimples. Leo tutaangalia jinsi ya kufanya juisi ya embe na nanasi kwa ajili ya biashara au nyumbani. Katika mahitaji hapo tuna embe nusu kilo, nanasi nusu kilo na maji kwa ajili ya kusagia, na hapo na maji lita 1 ya kuyeyushia hiyo sukari. Sukari ni vikombe 2. Haya, acha hapo sasa tuanze. Utaweka sukari vikombe 2 katika hayo maji, kisha utachanganya ili kuiyeyusha mpaka itakapoyeyuka vizuri. Hapo sasa kwenye blender utaweka embe, kisha utaweka na maji kiasi kwamba afunike au maembe ni kama lita 1. Utaweka hapo, alafu utasaga mpaka itakaposagika vizuri. Ukitaka kupata juisi nzuri, yeyusha sukari pembeni na maji, usisagie humo humo kwenye matunda kwa sababu yatachujuka. Hapo sasa nimemaliza kusaga, utachuja katika ule mchanganyiko wa sukari na maji ulioyeyusha pembeni. Utachuja hiyo juisi ya embe hapo, utachuja nusu nusu mpaka utakapomaliza yote. Sasa hapo tunaenda kusaga nanasi. Utaweka nanasi kwenye blender, halafu utaweka na maji kiasi cha kwamba kama lita 1, halafu utaenda kusaga mpaka itakaposagika na kuwa laini. Kisha utaenda kuchuja hiyo juisi ya nanasi kwenye mchanganyiko wako, kwenye ule mchanganyiko wako wa juisi ya embe utachuja hapo nusu nusu mpaka utakapomaliza yote. Sasa tayari nimemaliza kuchuja yote. Utachukua mchapo utaichanganya hapo mpaka itakapochanganyika vizuri na kushikana juisi ya embe, juisi ya nanasi na ule mchanganyiko ulioyeyushia sukari kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapo juisi yangu ipo tayari, ndio kama hiyo. Utamimina kwenye jagi lako la kuandalia. Juisi yangu ni nzuri kama unavyoona, nzito, haijakatika na kuwa nyepesi na ni tamu. Asanteni kwa kuangalia video yangu, natumai mmeenjoy recipe hii. Mpaka siku nyingine.